Course mimi ni Twali, karibu kwenye ujana wangu na Juma Msafi, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Tupige na story kile alichokiona kwenye Mapinduzi Cup, lakini pia anaizungumziaje timu yake hususa zaidi kwenye engo ya usajili. Juma, uko vizuri?
Niko vizuri, vipi?
Kwema?
Kwema babu.
Naona kombe mmeshindwa kuvuka nalo maji.
Tumeshindwa kuvuka nalo maji. Yeah.
Mnadhani Mlandege walikuwa bora kuliko Simba na ndio maana kimechangia mkashindwa kurudi na kombe?
Ukimwona mtu anachukua kombe yeye ndiye alikuwa bora zaidi. Yeah.
Kwenye kikosi chenu baada ya kupoteza dhidi ya Mlandege, tumemsikia kocha Benchika amelalamika, amesema anahitaji washambuliaji walokuwepo hawana nguvu, lakini pia kama Simba anahitaji Champions League na ligi ya ndani, maana yake anatakiwa waongeze nguvu kwenye kikosi chao. Hii kauli kuna watu wanaitafsiri tofauti, wanasema kocha hakustahili kuzungumza vile kwenye vyombo vya habari, lakini wengine wanasema kocha alikuwa sawa. Nini maoni yako?
Kocha yani hata wewe bila kuongea kocha, kama ukiwa mshabiki wa mpira au mtu ambaye unatazama mpira, unatazama wachezaji jinsi anavyocheza, kocha yuko sahihi, tena yuko sahihi sana sana sana, kwa sababu kocha yule ni professional, kocha ambaye anayejua, anaelewa nini cha kufanya hivi. Sisi kweli hatuna washambuliaji, yaani hiyo ipo hivyo, fact iko hivyo, hatuna washambuliaji, yaani sisi kweupe hadi pale katikati ni kweupe. Unaona, sisi ile beki asiposhindika, asipokuwepo Shabalala, umenielewa? Sijui pale beki inapo panakuwa kweupe, yule jamaa huwa anajitoa, anafuta makosa ya watu. Yule mgana yule anaitwa nani?
No.
Shan Maloni, Shan Maloni Fondo.
Malone.
Yule katika usajili ambao umefanyika, ule ndio usajili ambao unatupa imani na unajua nini kinafanyika na amekuja kufanya kazi. Lakini hawa watu wengine sijui Ahmed Ally anasema sijui aliyomkosea Onana amuombe msamaha. Onana bado uchafu tu. Mule hakuna mchezaji. Unabidi yani useme ukweli. Yaani ukificha ficha watu sijui nini nini hivi unapomwambia sijui unapomwambia tajiri wako amekupa hela ya usajili, alafu unamwambia Onana yuko vizuri. Unaona? Na yeye tajiri lazima aboteke kwamba kweli Simba amesajili. Lakini ukisema ukweli, ukweli ndio kila kitu. Ukishasema ukweli bwana, huyu mchezaji sio mchezaji, hapa tumepigwa hivi, nini kifanyike? Umenielewa sijui. Lakini mnang'ang'ania Onana. Mchezaji gani anayecheza Onana? Kama mtu anachemka Mapinduzi, mtu amekupa Mapinduzi. Hii Mapinduzi underground bro. Wewe ukichemka Mapinduzi basi wewe sio mchezaji. Ushanielewa sijui.
Kafunga Wydad goli mbili.
Bro, kufunga kwa Wydad goli mbili ni hali tu ya mchezo, lakini sio kwamba Simba alikuwa bora kama unavyo. Wewe unaona tumecheza na Wydad pale. Dakika za mwisho watu walikuwa wanaomba mpira uishi. Kwani ukuona kuna mtu asiyojua? Umeelewa? Hivyo so usiseme kwamba Simba yuko bora, sijui forward hakuna. Katikati sasa hivi ngoma tena ashaanza kuzingua. Yeye ananyosha tu mkono akichukua mpira. Ananyosha tu mkono. Babu, mtu anakaa na muda mrefu mpira. Kwa nini? Toa mpira utaki. Unaona? Wanaenda mpaka kwenye box. Yaani Simba imekuwa kama sasa hivi kwenye nyumba main switch ya umeme. Inaanza kwa nguvu, ikipigwa shoti tu inakata. Unaona tayari washapoteana muda. Wanacheza dakika 5, 10 hivyo. Lakini zikishapita hizo tayari sio Simba yule sasa. Yaani anapoteana vibaya vibaya. Unaona? Yeah.
Sawa. Tumzungumzie Babacar Sarr. Amemsajili kutokea Monastir. Huyu tumeambiwa amemkaba Ronaldo. Kwa namna alivyocheza Mapinduzi. Mnamuona Babacar kuingia kwenye kikosi chenu na kuwa msaada mkubwa kwenye timu yenu?
Yule kwa sasa hivi mimi kama mpenzi wa soka, mtu ambaye anaangalia mpira sasa hivi yule siwezi kumjaji maana kaja juzi tu. Unaona? Na uchezaji wa yule jamaa huwezi kumjaji kwa sababu yeye hajakuja kipresha. Maana kuna mchezaji anaweza, kwa mfano mchezaji mmoja wa Singida anaitwa sijui Kazadi sijui nani yule. Umeona Mapinduzi alikiwasha kweli kweli. Lakini kaja ligi kuu NBC kapotea. Yaani sio yule. Hadi Mapinduzi imekuja tena kapotea. Umeelewa? Sasa yule amekuja kwa staili kwamba bwana mimi, unajua mchezaji ni unamuona kabisa kwamba hana pressure. Yeye anachukua mpira na vibu anatoa, hata kama Makosa madogo madogo huwezi kumlaumu sasa hivi bado huyo mchezaji. Kwa hiyo hatujui mbele itakuwaje, lakini yule amekuja yani kwamba yeye atumii nguvu kubwa. Unajua mchezaji unaweza kuja, mchezaji mwingine hawezi kujiamini, anakuja pale yani anatumika sana, nguvu kubwa, kumbe hamna kitu. Unaona wadanganya watu, lakini amekuja achukua mpira, yani ana pressure na mtu, achukua nagusa hivyo, sometimes makosa madogo madogo tu kwa kila wachezaji, sio unaona bwana. Wewe si umemwona nani amekachomesha goli pale? Mchezaji wetu kule nani beki kachomesha goli na Singida hiyo. Umeona Kennedy Juma kachomesha goli. Ni makosa madogo madogo. Sasa makosa ukiona kama amekosea pasi ni kawaida tu kwa mchezaji, unaona. Yeah.
Lakini Ahmed Ally amempamba vizuri, na wewe umesema Ahmed Ally azungumze mpira, aache kuleta porojo, lakini sehemu yake ambayo inamruhusu yeye azungumze chochote.
Unajua kuna wakati mwingine huwa namuelewa Ahmed Ally. Ahmed Ally sio kwamba ajui kwamba sisi tuna wachezaji uchafu. Anajua vizuri, lakini kwa sababu ile Simba unamuingizia riziki na ile sehemu yake ya kazi, hawezi kaiumiza Simba. Hata ningekuwa mimi siwezi kuiumiza Simba. Lakini katika nafsi yake na dini yake ya Kiislamu, nafsi yake namsuta kwamba sisi kweli hatuna wachezaji.
Kocha yupo wachezaji hamna.
Bro, yule leo Mo yule Benchika atoe bajeti yake ya wachezaji. Mo aseme yes, mimi nachukua hawa wachezaji aliyosema huyu kocha. Umeelewa sijui?
Kombe la Afrika ile.
Wewe unaona mchezaji kocha ambaye yani ana akili zake timamu, yani anaelewa mchezaji. Hata yani unamuona kocha, mchezaji anakosea, kocha anaumia. Sasa unakuta sometime wachezaji wetu, mtu anakosea, alafu anacheka cheka, unamchekea nani? Huo ni upumbavu, ni ujinga. Umeelewa sijui? Wewe unakosea, mtu lazima uumie ukikosea, lakini mtu anakosea eti anacheka cheka, unamchekea nani? Eti bosi wako ambaye anakulipa mshahara anakuona kwenye TV pale unacheka cheka. Hiyo unafikiri yeye ana babu? Mimi kila siku nasema wamfuatilie yule mchezaji wa Yanga.
Nani?
Yule aliyetoka Mimosa. Yao yao. Umeelewa? Wafuatilie yule mchezaji yao yao. Mchezaji inabidi awe kama yule. Kwamba mimi naenda. Umeelewa sijui? Yaani anacheza mpira ambao mimi bado nimekuja kufanya kazi. Oya twende tufuatane. Umeelewa sijui? Si mchezaji eti kidogo tu alafu nakosea unacheka cheka. Yule babu wa Bujumbura sijui anaitwa nani?
Ntibazonkiza.
Anacheka cheka tena anacheka cheka, anachekea nani?
Skola mwaka jana.
Skola nini babu? Kuna muda unaweza kuwasili top scorer sijui nini, lakini muda wako kaisha bro. Sasa hata alivyo Boko sisi tunamshukuru sana, lakini muda wako ushaisha.
Kwa sababu muda umeisha.
Bro, wewe unamuona? Wewe unamuona? Washakuwa wazee tayari bro. Sio kwamba kila siku wewe mpira unakukubali wewe tu. Kuna muda wako unaisha. Umeelewa? Sasa muda ukishaisha usilazimishe. Usilazimishe. Umeelewa sijui?
Kwa Simba wachezaji wazee.
Wako wazee na kuna watoto wanashindwa kupata nafasi pale Simba.
Au watoto kama wazee.
Watoto hapo pale vijana ambao tunawaona, mfano mzuri. Mwenda, umemwona Mapinduzi. Na Mwenda hata ukimpeleka kwenye mechi yoyote ngumu, yule mtoto anajua. Si umeelewa? Umemwona yule mtoto anaitwa nani baada ya Mwenda mwenzake alikuwa anacheza baada ya Kennedy Juma, nani anaitwa yule?
Hussein Kazi.
Kazi. Unaona wale watoto? Wale ndio damu changa, wanataka life. Umeelewa sijui? Na kingine cha kuwasisitizia wachezaji wa timu ndogo ndogo, msikimbilie timu kubwa, Yanga, Simba. Kule wanawaua. Hata kama mnafuata sijui hela sijui nini. Kule huwa Simba Yanga huwa viwango vyenu vinafanyaje? Vinakufa.
Kocha Sambi kiwango kitakufa.
Chasambi kiwango kitakufa kwa sababu Chasambi ni mchezaji mzuri. Umeelewa sijui? Lakini ukishafika Simba Yanga huwa anakukalisha benchi, unasugua benchi, unasugua benchi mpaka unakuwa unapotea. Baada ya hapo wanaweza kukurudisha tena Mtibwa. Umeelewa sijui? Yaani ilivyokuwa Simba na Yanga hivyo.
Ukishatoka timu ndogo huku sijui wapi wapi sijui nini nini nini, ukija Simba na Yanga tu kiwango chako kinakufa.
Lakini wapo wakina Jobu, mbona anacheza mpaka leo?
Kina Jobu si kwa sababu wale si mabeki. Wale yule mabeki tayari washajiweka kwenye ile hali ambayo kwamba mimi ni beki, wanajituma hivi hivi hivi. Umeelewa sijui?
Juma, tuzungumzie Jenerali Moses Phiri. Tunamwona anacheza Mapinduzi, anafunga, lakini kama ni mchezaji ambaye hana furaha kwenye kikosi cha Simba. Story bado zinaendelea kwamba tayari anataka kuondoka Simba. Ndio maana aonyeshi kile ambacho anacho. Kuna watu wanasema mpeni, mpelekeni kule. Wakuonesheni namna ya kumtumia Jenerali.
Of course Jenerali, hata Jenerali bwana, vyovyote wanavyotaka kukifanya, unajua usimzibie mtu riziki yake. Ndio inavyokuwa. Kuna vitu viwili vinaweza vikaje. Jenerali kama kiwango kimekufa, maana asijipakazie kwamba sijui acheze kwa furaha, sijui anasema nini. Vitu viwili vyote vinaweza vikawepo. Kiwango kimekufa au la, anafanya makusudi kwa sababu anacheza bila furaha. Hajitumi. Ushanielewa? Kwa pale awe Yanga au Simba, wote wanacheza kamari. Umeelewa? Inawezekana uwezo wake bwana hapa sasa hivi ashachoka au sasa hivi. Mpira ushamkataa. Inawezekana au akiingia sehemu nyingine anafanyaje? Anakiamsha. Si umeelewa? Kwa hiyo kama mtu kama hataki, usimlazimishe na usimforce. Umeelewa? Anaweza kuchezea vibaya ukamlaumu bure. Ushanielewa sijui? Yeah.
Chama aendelee aondoke ama kwa timu yenu kila mkitizama Chama anahusika pale ndani.
Baba Chama we. Bro, yani imefika muda kwamba Simba bila Chama sio Simba.
Chama Sio kwamba Chama aondoke.
Hivyo. Hii hakuna mtu, yani hiyo kama kweli mshabiki unajua kabisa Simba bila Chama sio inaonekana. Chama acheze slow, Chama sijui alembe mpira, ila ufalme wake Simba bado utakuwepo. Bro, hiyo iko hivyo. Si tumeona mechi sisi kwa Chama tumeziona kwa utajiki wa Chama pale upo. Umeelewa sijui? Sasa kuna mshabiki mwingine anakuwa ni mshabiki mandazi. Oh, sijui Chama toke bro. Unauoza tu. Hakuna anayefika Chama pale.
Yaani Simba nzima.
Ha? Usiona kiwepo Chama madhara yake. Anakuja mtu anafinya Chama goli za kishenzi zile anaweza kukosa gazi sijui za Zanzibar. Chama wepo Zanzibar pale. Ha? Hiyo mpe. Hiyo mpe. Lakini mtu anafika mpaka kwenye box. Hakuna cha kufanya. Watu yani gombania goli, magoli ya uongo uongo. Yani unatudanganya watu. Saonana. Anapiga mpira unaenda bro, hakuna kitu kama Chama naga hayo mambo. Chama kwa mimi mshabiki wangu mimi. Ukimpoteza Chama kwa timu yako uliyokuwa nayo bro, bado upo kwenye kufeli tu. Ni uongo.
Kwa akienda Yanga atakuwa amefaulu.
Yule mtu sasa Yanga kuna kumzuia Chama. Wale unaona sijui akina Pacome, sijui akina nani wale. Akiwepo Chama pale. Mtu anakula mpaka 10. Umeelewa? Anakula hadi 10. Yaani pale kuna mtu tu yule mlishaji pale. Akiingia Chama pale. Pale Yanga. Ah bro, ile ni shughuli nyingine. Na mimi yani mimi ingekuwa kama ni mtu wa Yanga au tajiri wa Yanga, ningetumia nguvu kubwa nisimsajili mchezaji yoyote, nivunje kibubu chochote, Chama awepo. Kuna fungaji pale Yanga pale wazuri tu, kimweka yule mwamba pale, we Chama mtu mwingine bro, usidanganye mtu yoyote. Sio wewe umeona bwana, asipopo Chama watu wanashikana shikana tu kule sehemu ya kufunga watu wanalala, yani papatu papatu nyingi, afu watu nawadanganya watu kwamba una timu na nini, na ikiendelea hivyo tafukuza makocha mwanzo mwisho bila faida.
Kwa mnachofeli usajili au tajiri Mo Dewji anatoa hela Dusko, watu wanapata tabu kwenye kuigawa.
Sijajua hiyo, nipo kwenye pande zote mbili, sijajua Mo kweli anatoa ule mzigo wa kutosha au bajeti wakimpelekea bwana, tunataka hii mchezaji hivi hivi, anaitoa au hatoi? Umeelewa? Kama anatoa ajue kama yeye anapigwa.
Timu haina matokeo mazuri hata kama inashinda. Yaani kwa sababu tu timu ni kubwa Simba, kivyovyote unaweza kunani kufanya makosa ikakufunga. Lakini sio maana ilivyo professional Simba au Yanga, kwa sababu timu tu kubwa tu. Umeelewa? Lakini Yanga hata kikosi B unaiona nini anakifanya. Pasi zinapigwa, zinaenda huku. Yaani unajua kabisa hao wanataka kitu. Umeelewa sijui?
Lakini Simba kubwa anatafutana.
Simba kubwa kikosi kizima. Mkoko mzima uko pale. Umeelewa sijui? Lakini hakuna cha kufanya. Mnatafutana goli kwa mbinde, kwa mbinde, kwa mbinde. Alafu naambia una wachezaji gani? Maana Simba ile ilivyokaa pale Zanzibar pale, mtu alikuwa anakula 5, 4. Maana timu ambayo ilikuwa full mkoko. Wachezaji wote walikuwa pale Zanzibar. Sasa matokeo yenyewe papatu papatu, ile sijui ya Singida papatu papatu. Yani shughuli ni pevu.
Mmemdhulumu.
Hamna shughuli pale. Usidanganyane, utabadili makocha, utafanyaje? Na mimi nakusisitizia wewe Mediali. Najua kwenye mtandao huwezi kuongea. Mnakokutana huko uelekeze kabisa ukweli kwamba sisi timu hatuna forward, hatuna winga.